Unajua, moja kati ya vitu ambavyo vinatufanya watu wengi duniani kote tukiingie vifua wazazi wetu ni juu ya yale mambo ambayo tumeyapitia katika utoto wetu na hawa walituvumilia. Lakini huenda kuna mengine ambayo tunayapitia katika utu uzima wetu, bado hawa wanatuvumilia na kutufichia aibu zetu. Moja kati ya vitu ambavyo kwa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla vinaheshimika na havijawahi kupoteza heshima yake hata iweje ni upendo wa mzazi kwa mtoto. Kwanza walianza kutupenda sisi kabla hata hatujatambua nini maana ya upendo. Ni watu ambao walitufundisha sisi upendo kabla ya sisi kuwapenda wao. Vivyo hivyo Harmonize ameamua kufunguka wazi na kuachana watu ambao wanakuja kumuhusisha mama yake mzazi na mambo ambayo yeye anayafanya. Kiuhalisia haipendezi, haijalishi mwamba anafanya kitu gani, anafanya nini, ama ni mtu wa namna gani, bado heshima ya mzazi inabaki pale pale. Na utamaduni wa sisi wa Tanzania ni kwamba unatakiwa kumheshimu mzazi wa mwenzio kama mzazi wako, kwa sababu tunaamini kila aliyepata mtoto nchini Tanzania basi ni mzazi wa watoto wote kwa taifa hili. Sasa unajua ni jambo gani ambalo limemchefua Harmonize mpaka akaja kuzungumza maneno hayo kwamba msimuhusishe mama yangu katika mambo yangu? Je, ni kwamba anamtenga mama katika mambo yake au ni mambo gani ambayo hataki mama hahusishwe? Ungana nami sambamba katika video hii fupi kabisa nikikuletea uchambuzi na uandani zaidi wa maneno ambayo Harmonize kayazungumza. Kiuhalisia si maneno madogo ama mepesi kama watu watakavyoweza kuyachukulia. Nadhani ni jambo la kujifunza kwa kila mmoja wetu. Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali. Natumai popote pale utakapokuwa una nafasi ya kushare na ndugu, jamaa na rafiki popote pale walipo, ili na wao waweze kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Tukirejea katika mada ya msingi ya leo ni kwamba tangu Harmonize ameanza kuteseka, kuhangaika na kuzungumza wazi kwamba penzi la Kajala linamtesa, amekuwa akifanya vitu vingi sana ambavyo wengi wanahisi yuko out of his mind, yani yuko nje ya utashi wa ufahamu wake, huku wengi wao wakisema kwa sasa mwamba ni kama amepoteza hivi kaluz, jambo ambalo litakuwa ni hatari katika karia yake. Wengine wanasema jambo ambalo litakuwa ni hatari katika baadhi ya vitu ambavyo anavifanya, kwa sababu watu wengi wanamtegemea na wanafahamu kile anachokifanya. Sasa wengine wakawa wanasema kuna umuhimu wa mama kuwa karibu na Harmonize, achukuliwe mama Harmonize akae jirani naye, huenda ikawa ni faraja kwa upande wake. Huku wengine akisema anavuta sana siku hizi, japo siwezi kuthibitisha juu ya hilo, maana wengi tunamuona na shisha na sigara, lakini wanasema ana smoke sana na ndio kitu ambacho kinampoteza kwa sasa. Sasa watu wengi wakawa wanamhusisha mama Harmonize kwamba yeye ndiye mtu ambaye anaweza kawa sehemu ya faraja kwa mtoto, yeye anaweza kawa sehemu ya kumtuliza Harmonize na mambo kama hayo. Sasa Harmonize kaamua kufunguka wazi kwamba kuna kauli moja ambayo ilitokaga kwamba asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na Kajala. Kuna mtu alizungumzwa hivyo kwamba inamaanisha kwamba Harmonize hakufunzwa upendo, hakufunzwa kutunza upendo na wazazi wake, hivyo Kajala amekuja kumfunza kwa vitendo zaidi. Ni jambo ambalo Harmonize hakulipenda hata kidogo na wala hakufurahia, na akaja kuweka wazi kwamba hili jambo ni person, kama alivyoweza kulisema mwanzo kwamba ni very person, so hakutakiwa mtu yoyote kuingilia kati, hakutakiwa mtu yoyote kujifanya anaelewa, ama hakutakiwa mtu yoyote kuliweka wazi kwamba yeye linahusiana moja kwa moja na familia yake. Na moja ya kitu ambacho anakisisitiza ni kwamba kama wewe unaheshimu familia yako, vivyo hivyo unatakiwa kuheshimu familia za watu wengine. Moja kati ya vitu ambavyo ni vya msingi na mara nyingi tunasisitizwa kuamini misingi ya familia ya mwenzio kama ambavyo unaamini misingi ya familia yako mwenyewe. Ni jambo moja kubwa sana ambalo kila mmoja anatakiwa kujifunza na hatutakiwi kulibeza hata kidogo, kwa sababu kila familia ina misingi yake na kila familia ina taratibu zake, pia kila familia ina watu wake ambao kwa namna Moja ama nyingine ni lazima tu waheshimike. Sasa Harmonize ameweka wazi kwamba hataki kabisa mama yake aguswe, na ikumbukwe kwamba Harmonize ni moja kati ya vijana ambao wanawapenda sana wazazi wake, na aliyowafanyia ukarabati na kuwajengea nyumba kule nyumbani kabisa, jambo ambalo vijana wengi wanatamani kuwafanyia wazazi wao, lakini wengine huwa hawakumbuki, na wazazi wengi wanatamani kufanyiwa na vijana wao vitu kama hivi, lakini kwa bahati mbaya watoto huwa hawakumbuki kufanya hivyo. Lakini sambamba na hilo pia Harmonize amefanya kitu kikubwa. Mara nyingi huwa anakuwa naye mamake pale nyumbani, akifanya naye utani wa hapa na pale na kumuonyesha kwa namna gani ana thamani kubwa katika maisha yake, anampenda na anamuhitaji kupita kawaida. Sasa mtu mwingine anapokuja kumzungumzia mama yake kirahisi rahisi, ili hali yeye kwake ni moja kati ya jemedari, malkia wa nguvu kabisa kwa upande wake, linakuwa hali make sense. So katoa caution kabisa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo hatutakiwi kuvifanya basi ni kumgusia mama yake mzazi, ni kuigusia familia yake, ni kuzungumzia maisha ambayo yeye ametokea. Kuna kitu ambacho aliwahi kuizungumza kwamba wale ambao tumetoka maisha ya chini ndio tunaofahamu ni kwa namna gani tunapitia changamoto, ni kwa namna gani tumepitia mambo makubwa na mazito zaidi. Lakini kwa wale ambao maisha yao yamekuwa ni ya kitajiri, wanaweza wasielewe ni nini ambacho tunakimaanisha, wanaweza wasielewe ni nini maana ya jambo ambalo tunalizungumza. Heshima ni kitu cha bure kabisa ambacho kila mmoja anatakiwa kumpatia kila mmoja wetu, na heshima haina mtu wala haina umri. Na ndio maana anasema heshimu mkubwa kwa mdogo, kila mmoja anastahili heshima yako pasipo kujali una nafasi gani, una umri gani, ama una kipato gani. So hii ni moja kwa moja inakuja kutuonya na kutuasa sisi wenyewe kwamba heshima ya mtu iko pale pale, haijalishi anapitia nini, haijalishi upo katika hali gani, na haijalishi wewe unamuonaje. So heshimu mzazi wa mwenzio kama ambavyo unamheshimu mzazi wako. Na Harmonize kaamua kufunguka wazi kwa sababu hakutaka kupindisha mambo. So kwanza pia by the way, hawa ni wanasanaa. Si kila kitu ambacho atakifanya mtoto mzazi atakijua. Hivyo si vema kuhusisha wazazi moja kwa moja hata katika utani. Unasema tania vile uwezavyo, mtanie mwenzio, rafiki yako, jamaa yako na mambo kama hayo, lakini katika utani wenu angalia sana usije ukamgusa mzazi, kwa sababu mzazi ana nafasi yake na hatakiwi kuguswa kwa namna yoyote ile katika utani wenu. Nadhani wengi tumekuwa tumeshamuelewa Harmonize. Anasema yeye ni ruksa wakimtukana yeye, wakisema ni amelogeka, japo alikanusha pia kwamba hajarogwa, anajitambua, ila tu ni hisia za mapenzi na kupenda na vitu vingine wanavyovizungumza, lakini yeye anasema acha waseme, kuna muda ambao muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako, usisahau kusubscribe, kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere.